Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Unajua mapenzi yapo, kwa mfano mimi na wewe tumependana, umeona? Wewe ukasikiliza ya watu, mwisho wa siku ukaja kuniona Mishi ni mtu wa watu wengi. Kwa hiyo wivu wako wewe unaweza kusababisha kwamba yule ni watu wengi, ni wanawake wanaume wengi, kumbe sicho unachokifikiria wewe. Kwa hiyo yule anaweza kwa nini nirudi kwake ili iweje? Unajua mwanamke lazima ulinge. Mwanamke mshachana afu anakuja turudiane kirahisi rahisi, urudiane naye? Hapana, lazima umlingie kwanza. Dindishe
Sasa hivi Kajala nalinga sasa hivi.
sana, lazima alinge kama mwanamke. Ni mzuri, atakosa kulinga? Lazima ulinge.
Kwa hiyo Harmonize anaendelea kuumia kijana wa watu Makonde huyo.
Mwache aumie, ujue kabisa kama kwa Kajala kamefika kwake. Hata azunguke huku na kule, lakini anavuta picha. Kwa nini? Katembea na wanawake wangapi Harmonize? Si wengi. Lakini mwisho wa siku akafanyaje? Arudi kwa Kajala. Kwa mwache alinge dadangu. Mimi nampa big up.
Kajala yupo kimya sana mpaka sasa hivi.
Yaani ukimya wake ndio unampa maumivu Harmonize. Kwa sababu mtu ataka kutukana akifanyaje, wewe ukinyamaza tu ni jibu zuri. Kwa lazima alinge, mwanamke mzuri, mrembo. Mwache aumie kwanza kidogo.
Bwana, Harmonize kanua cheni inameremeta hivi ile cheni. Bwana Kajala njoo chukue cheni, lakini Kajala yupo kimya.
Yaani huwezi kutishika labda cheni labda hivi nirudi. Yaani mwanamke ukirudi kwa haraka haraka kwa mwanaume unaonekana kama ni dhaifu. Lakini vile unavolinga kwamba kusema ngoja nimpotezee kwanza, anajua kabisa yule mwanamke ni sio dhaifu, hata anunue kitu gani, lakini hilo sio dhaifu. Mapenzi lazima atamrudisha kwake. Aje apige goti.
Harmonize.
Piga goti, mke wangu amepita, mpenzi wangu nisamee, yarudiane. Lakini sio kurudiana unarusha kwamba nataka nirudiane naye, hapana.
Harmonize anabeba maua nini?
Yaani hata ubebe kitu cha aina chochote, lazima urudi kwangu. Uje unipigie goti kwamba Kajala, naomba unisamee, yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Nitakufikiria. Lakini kama unashindwa kufanya hivyo kwamba kusema siwezi kusema nije nipige goti, labda utaona utajizalilisha. No. Yaani haijalishi usipokuja kupiga magoti kwangu kuambia kuniomba nisamee. Poa tu, mimi naangalia na mambo yangu, wewe ndio utaumia sio mimi.
Pige goti.
Unajua sisi yule si Muislamu na mimi si Muislamu. Kama kanipenda nioe. Haina haja tena kuzini.
Harmonize ameshindwa hata kufunga. Amezungumza kwenye mitandao, kaweka kwenye Insta story yake, anasema kwamba jamani Kajala, nimeshindwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya penzi lako Kajala. Unadhani Harmonize anang'ang'ania kitu gani kwa huyu mwanamama Kajala, Mama Paula?
Huwezi jua kwa sababu mambo ya ndani ni siri baina ya Kajala na Harmonize. Huwezi kujua kitu gani kilichosababisha mpaka mtu anarudi tena mara ya pili. Mapenzi kitu kingine kakaangu.
Kitu kingine kabisa.
Sana. Ndio maana hata kama mtu wewe na mpenzi wako mmegombana, yani vitu vingi vinatokea, lakini mwisho wa siku watu wakawa kupelekea maneno, lakini wewe kama wewe unakuja kusema kwa nini nisirudi kwa mtu fulani? Lakini unaogopa maneno ya watu, lakini yule kafunguka kwa sababu mimi nataka nirudi kwa Kajala. Arudi yeye Muislamu na mimi Muislamu, alete posa nyumbani, tufanye jambo la heri, sio kuzini tena.
Harmonize alisema kwamba makosa yote ambayo nilikufanyia Kajala, ninaomba nisamee. Unavyokuwa unamuona Harmonize, ni makosa gani makubwa ambayo aliyafanya kwa huyu Kajala Mama Paula?
Huwezi kujua kwa sababu gani? Mimi sio mfuatiliaji sana wa mambo Instagram. Anaweza akaja kwamba naomba unisamee, naye dada pia arudishe nafsi nyuma, naye binadamu amrudie mwenzie. Kashaona kwamba ni mtu fulani ndio anonifaa mimi, nirudiane naye, kwamba naweza kukaa naye kwenye maisha tukaendelea. Hasira ni hasara. Anaweza kurudi pia akaendelea maisha mengine akaendelea.
Harmonize juzi alinunua ndinga moja kali sana aina ya Range Rover Sport na ameandika pale kwenye plate number Kajala come back my baby.
Hiyo nimeipenda. Bado nimekwambiaje, narudi tena pale pale. Mapenzi ni kitu kingine kakaangu. Alafu neno kupenda acha nayo
Harmonize kapenda kabisa toka moyoni,
sana. Katembea na wangapi? Mwisho wa siku akarudi tena kwake. Wozi kampenda sana.
sio kiki ya Harmonize.
Amna, yani sio kiki, maana ingekuwa kiki si angempa kiki mzungu. Lakini iko wapi? Mwafrika mzuri, fumtamu. Na ndio maana akarudi kwake.
Bwana, kijana kutoka Chitoholi,
Sana.
Makonde huyu.
Kakutana na mtu wa wapi?
Kajala ni mtu wapi yule?
Sijajua ni kabila gani.
Kajala wa hapa hapa eti.
Wa Mzaramo.
Mzalamo yule.
Kama Wazaramo tunaweza
Bwana, unaweza jikoni
sana, kwenye mapishi tuko vizuri. Na ndio maana labda sio kunipenda, labda arudi kwangu kimapenzi, labda kakumbuka madikodiko ya kumpikia bwana, ya kumwandalia.
kwenye mapleti yale.
Ndio hiyo iliyofanya mpaka Harmonize karudi.
Bwana Makonde yani anakwambia mimi hapa nimependa, endapo kama Kajala kirudi, wewe singatuki yani.
Muombe Mungu warudiane, maisha yakaendelea.
Inasemekana kwamba hii kasi yote ya Harmonize kumtaka Kajala arudi, anataka tu ampe ujauzito halafu waachane. Hii ikoje hii?
Si kweli, mtu anapokurudia kwako mara pili anarudi kwa jipanga. Unaweza kusema ah, yule nimemwacha, ngoja nimwache moja kwa moja aende, lakini mwisho wa siku we mwanaume ukarudi tena kwake na ukamwomba msamaha mpenzi wako, na maisha yakaendelea, na mkaweza, Mungu akawabariki, mkapata watoto na maisha yakafanyaje, yakaendelea. Hayo ni maneno tu ya kwenye mitandao, yanatokea kama hivyo.
Lakini unatamani kumuona Kajala kwa mara ya kwanza anabeba ujauzito wa kijana huyo Harmonize.
Napenda si mwanamke kama mimi kuzaa kitu cha kawaida. Anaweza akamzalia Kajala Harmonize akaitwa my baby na mtoto akawabariki, mtoto wa kiume, mashallah.
Au sio? Bwana, mambo ni mazuri hayo.
Sana.
Harmonize anasema kwamba endapo kama Kajala kikataa nitaacha mziki. Ikoje hii?
Da, yani amefikia mbali kiasi hicho kwamba Kajala Harmonize kwamba au Kajala akamwacha Harmonize akaacha mpaka mziki.
Kwamba kwamba endapo kama Kajala asiporudi kwa Harmonize, Harmonize huenda kaacha mziki kabisa, kaenda nyumbani kwao Chitoholi.
Du, sio poa mwanangu. Mimi namwombea dua tu dadangu arudishe upendo kwa Harmonize na maisha yakaendelea. Hivyo tu. Yaani hasira, unajua sisi wanawake tunakuwa na hasira. Na hasira zetu mwanaume ndio unazo control. Ukarudi kwangu ukanionyesha uthibitisho, yani kwamba kweli kama nimekosea sitorudia tena. Naomba unisamee mtu wangu, mpenzi wangu, yalopita amepita. Tukakaa vizuri, maisha kaendelea. Mi mwanamke na roho ya huruma, nikarudi kwake na maisha kaendelea. Lakini sio hata akiweka kwenye Instagram sijui hivi sijui hivi, yote haifani. Cha msingi yeye kama yeye anifate mimi kwamba leo na maongezi na wewe, baina mimi na yeye, tukakaa kuongea. Akiwezi, mimi mwanamke ni mtu wa kulinga, siwe siwezi kumfuata mwanaume kwamba naomba unisamee, hapana. Mimi ni mwanamke. Mwanamke siku zote ni mtu wa kulinga. Na ukiangalia mwanaume hawezi kuikaa bila mwanamke. Kwa hiyo natakiwa yeye mwanaume anifuate mimi kwamba naomba unisamee. Umenielewa? Sio aeke kwenye Instagram mara huku mara hivi mara hivi kwamba mtu fulani nampenda, hapana. Yeye kama yeye anifate,
Tayamaliza.
tutamaliza baina mimi na yeye, lakini sio kuweka mitandaoni sijui hivi na hivi, haileti kiki. Yaani ukimya wangu mimi ndio onekana yeye kama ni bwege. Labda yeye anifate, tuongee, tukae chini tuyamalize. Mwenyezi Mungu yupo atatufanyia wepesi na tukaendelea maisha yetu akaendelea.
Neno la mwisho kwa Harmonize na Kajala, wafanye jambo gani ili kudumisha penzi lao la mara ya pili?
Mimi namuomba kakaangu Harmonize arudi kwa Kajala, ampige magoti, wasameane, maisha yaendelee. Nawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awabariki.
Jina nani?
Mimi naitwa Mishi Tondola.
Mishi
Tondola.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.